Yes, mimi naitwa Mauki 26 na hii ni MakorokochoTV. Ni chimbo pekee ambalo linakuletea habari za entertainment na habari za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia pia. Bwana, niko na habari kutoka Kings Music ambayo ni lebo kubwa sana kutoka Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, ambayo inamilikiwa na mfalme wa Bongo Flava Alikiba. Kupitia Instagram yake ambayo inatumia Kings Music Record, wameweza kuposti kitu ambacho kama kinawapa taarifa mashabiki ambao wanawafuatilia na watu ambao wanasubiria kazi zao sana kwa hamu. Kitu hicho kinasema kwamba amtushtui, tuko busy studio na location kwa maandalizi ya EP 2 na album 2, bila kusahau kazi za kundi. Afu akaweka emoji fulani hivi vya moto. Then wakaja wakaandika loading 70%. Unajua kwamba hizo album au hizo kazi ambazo zinategemewa kuletwa zimekamilika kwa asilimia 70. Alafu wakaandika tunawatakia Ramadhani karimu. Then wakaja wakatumia hashtag sisi ni wa kipekee sana. Tena wakaja wakashuka wakatumia hashtag tunaacha kazi ziongee zenyewe. Then wakaweka hashtag tunawapenda sana mashabiki zetu. Then wakaweka hashtag Kings Music for Life. Hicho ni kitu ambacho kimetoka kwenye ukurasa wa Kings Music. Unajua kama tunavyojua kwamba Alikiba alipromise mwaka huu 2021 kuna album ambayo itakuja. Tena Tommy Flavour naye alisema kwamba kuna album ambayo itakuja mwaka huu 2021. Kwa hiyo tutegemee kazi nyingi sana kutoka kwa Kings Music kwa mwaka huu 2021, kama tunavyojua kwamba walitupromise pia back to back kutoka kwao. Kwa hiyo endelea kukaa pia MakorokochoTV, kitu ambacho kitakuwa kinatokea Kings Music na habari zote ambazo zitakuwa zinatokea Kings Music nitakuletea hapa hapa kupitia MakorokochoTV.